Wangu. Nasemeje, njoo tuongee kidogo, nasikia.
Uongee na nani bwana? Mwanaume mwenyewe mwanaume suruali. Katafute hela kwanza ndio uje nirudie. Mimi sitembei na mwanaume ambaye ana hela. Nitaanza kuaibishwa sasa hivi mpaka saa hizi bili za watu nadaiwa. Yaani nimekula hapa na subiri uje ulipe mpaka saa hizi haufiki. Fanya haraka basi mimi nitaaibishwa hapa. Wanakuja kunidai bili za watu.
Ah, sasa acha leo nimkomoe. Subiri. Nanili, waiter. Ah, Steve.
MBONEKE.
Steve.
MBONEKE Miyeyusho.
Ndugu yangu. Vipi ndugu yangu? Safi. Mwanangu, upo hapa? Ndugu yangu amezidi. Yaani si mimi na namba yako kabisa. Steve hii hapa nimekusave kabisa Steve.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekusema kule MBONEKE Miyeyusho.
Sasa mbona tupigiani simu ndugu yangu?
Mambo mengi ndugu yangu, majukumu yamenibana hivi.
Sasa sikia ndugu yangu, ninawisho kwanza sasa nilikuwa naomba lipa namba ili nilipie hii hapa bili, hii hapa bili.
Ndio. Sasa kwa bahati mbaya hapo ofisini hatuna lipa namba, ila kuna namba ya bosi ambao watu wote huwa wanafanyia malipo.
Ndio. Sawa.
Ipo kwenye simu yangu hapo jikoni, ngoja nichukue nije nikutajie ufanyeje ulipe. Umeelewa eh?
Ah, okay sawa.
Ehe. Sasa ngoja nipitie hapa kwa nani hao wengine hapa nichukue bila afu ninakuletea hiyo namba sasa hivi.
Okay, haina shida. Sasa we hao hapa issue za bili za hawa achana nao sawa.
Yeah.
Bili za wote waliokula mchana huu mimi ndalipa, okay?
Sawa sawa.
Okay. Kasoro yule pale mwanamke sawa.
Huyo pembeni huyo.
Ni ex wangu ila wote nawalipia mimi sawa.
Haina shida. Haina shida.
Basi chukua hiyo hapo namba nitumie.
Anakuja sasa hivi.
Aiya.
Bosi, sikia umetulipia bili bwana. Shukrani.
Haina shida, vitu vidogo sawa.
Asante sana, asante. Umesave hela yetu hapa.
Ah, vitu vidogo sawa.
Ah, okay.
Steve, ndugu yangu Steve, bosi wako ndo anaitwa Baraka Amon.
Hapana.
Steve, si hapa nanili umesema kabisa hiyo pesa tuma kwenye namba hii hapa, jina Baraka Amon.
Mimi sijakutumia SMS ndugu yangu. Nimekuja mtajie namba.
Nanili si hapa nanili, umeshanitumia hapa.
Sasa unanibishia, mimi sijakutumia namba mimi. Kwa hiyo umetuma hela.
Ndio nimetuma nanili Steve, nishatuma hela ilisoma 283,000. Sio naam, sio ya bosi hapa kweli?
Ndugu yangu. Ndugu yangu, unakwama wapi?
Ndio.
Amia Airtel. Airtel wamekuja na huduma bora kabisa inaitwa Spam Alert inayotumia akili mnemba kukutahadharisha wewe unapokuwa unapata ujumbe zenye viashiria vya utapeli. Kabla ya kutuma pesa, hakikisha namba uliotumiwa yenyewe ni yenyewe ya kutumia pesa. Unakwama wapi ndugu yangu?
Nasema sawa, mimi ndahamia Airtel, lakini hii hapa hela tunafanyaje? Mimi nishalipa kule na sina pesa nyingine.
MBONEKE Miyeyusho.
Na
Hivi hiyo hela ndio ulikuwa nayo mkononi, yaani hiyo hela ndio ulikuwa nayo?
ndio hii hapa ilikuwepo kwenye simu yangu.
Hata mkononi hauna hela yoyote.
Sina hela, mimi ningelipa, mimi sina hela, simu hela ndio nimewalipia.
Security, security.
Nasemeje kiongozi? Hawa hii shalom shalom. Huyu kiongozi akasemeje? Nikasema nataka nilipie, naomba lipa namba. Baraka Amon.
Nimekutajia namba?
Naam.
Nyie tumekaa kwenye kikao pale mnatupigia pigia kelele, mna tatizo gani?
Nani?
Kuna tatizo gani?
Sikiliza.
Nyie hamjaenda kambini, mpo kwenye kikao?
Tuna kikao pale mnatupigia pigia makelele, kuna tatizo gani?
Haujaenda kambini bosi?
Sio kazi yako.
Huyu jamaa amekula chakula hapa na amesema kwamba waliokula mchana wote wa leo lipia. Lakini hapa nashangaa niambia si mara katuma hela si kwenye nani nani si kwa Baraka si nani sijamtajia hata namba ameshatuma hela. Alafu pia kingine kabla ya kulipa hapa sasa alikuwa anataka atokee mlango wa nyuma hapa.
Uongo, nilikuwa naenda chooni.
Aondoke.
Bosi, hapana kiongozi, mimi nasemeje? Kule mimi unasikia yeye akaenda kule sawa kuchukua namba ya bosi wao. Nashangaa alivyoenda kule akasema nakutumia. Mimi nikapokea jumbe anasema hiyo pesa tuma kwenye hii namba, jina ni Baraka Amon. Ndio nimetuma hiyo hapo 285,000.
Umetupaje pesa kienyeji yenyeji?
Yeye maana yeye akasema yeye mimi yeye akasema nakutumia namba ya mimi najua ndio huyo bosi wao.
Hawa ndio watapeli.
Afande.
Nasema unasikia kiongozi wewe,
Hawa ndio watapeli wenyewe. Hawa ndio wanasemaga tuma hela kwenye namba yako.
sio mimi
Sasa mimi nina kikao. Kwa hiyo twende tukamwe kwenye gari.
bosi nasema hawa mimi nasaliti. Mimi nasema wewe una bosi, wewe una kikao
Mwekeni gari juu huyu.
wewe unaitwa nani?
Aibu.
Kiongozi, unasikia kiongozi? Wewe kwa nini uendi kambini kila siku unazurura tu kwenye baa? Mimi nakwambia mimi na una kiongozi, yeye amenitumia yeye ujumbe huu hapo utapeli. Amenitumia hii hapa message. Hello, hello, hello.
Kama wewe dada ehe nini?
Huyu mimi ni ex wangu anaga hela huyu. Mbona shangaa anavyolikaa vyote.
Ah, kumbe ndo mlikuwa mnashirikiana wote.
Ah.
Why you always me?
Yes, baada ya kukuagiza mashine, nataka nikuonyeshe na eneo la kufanyia kazi kabisa.
Ah, kwenye okay, sawa.
Uona paona.
Haya ndio maendeleo, sawa?
Tumefika ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Ah, okay. Ndio.
Ndio wenyewe ili hapa.
Ah.
Safi.
Sasa nikwambie, hapo umetega vizuri bwana, unasikia?
Bongo.
Wateja utapata wengi bwana.
Tutapiga hela.
Utapiga hela sasa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mashine tayari umeshanunua.
Mashine tayari bosi, unasikia mashine?
Umeshanunua tayari.
Hii hapa mashine hii unawasha hapa.
Yesu!
Unasikia, unaanza unawanyoa watu.
Inasaga hii. Inasaga hii mahindi.
Bosi, wewe unataka nini?
Nimesema mashine.
Na hii hapa nini?
Mashine milioni 4.
Bosi nisikilize bwana, unasikia? Wewe ukasema dalali, mimi hapa nimefungua sijui ofisi yangu nataka nifungue.
Ni ofisi ya kusaga mahindi.
Ndio. Ah, ukusema mambo unataka mashine ya kusaga mahindi bwana, ukasema tu dalali, mimi nataka mashine bwana.
Tayari kwa akili zako. Ndio. Ni milioni 4 hii mashine.
Made in China bwana, hii hapa made in China. Nimeenda China mimi mwenyewe bwana. Sasa inabidi uniongezee 800,000. Bwana, mume nyota hizo bwana, focus na mambo yako bwana. Halo. Ah, unasema huyo mwanamke niliyokuozeshea ni mke wa mtu? Bwana, kizuri kula na mwenzio bwana. Ndio, pambana.
Yaani niko hapa nimemuita Msena nikae naye uso kwa uso. Stori zingine kwa sababu kuna stori mtu anakufa unawaza yuko hai kweli. Kwa mfano kuna ile yule alisema sijui mama yake alitembea na bwana yake sijui kaweje, babake akazimia, unaweza ukanikutanisha naye?
Au hata kesho leo.
Kwa sababu sasa hivi niseme tu stori zake atakuwa asimulie watume wanavyotuma, tutaanza kuonana nao mmoja baada ya mwingine. Kuna mishindo watu wanapigwa wanatakiwa wao wamekufa, lakini sasa unaona kwa Msena wanaandika hapo, wote unaowapata wana mudi za uandishi.
Unashangaa bado wako hai. Ah, zile bana, mimi nishasema wanatuma audio, mimi nasikiliza, naandika.
Yaani wewe ndio unaandika kwenye ile inaonekana
Wangekuwa wanatuma wote kwa kuandika, hakuna ambaye angekuwa.
na sisi sasa kwa sababu wanatuma voice, tunaomba hivi saizi una uwezo wa kuchukua picha ukaiwekea kwenye, tuwe tunasikia sauti zao wanahadisia wakiwa kwenye mudi gani, kwa sababu huwezi kusimulia habari mume wako amekuumiza alafu ukawa unamuelezea tena na mwishoni, je, hawakutaki jirani.
Mbona
Kwa jamani, swala hili nimeshafika mikononi mwangu, mimi nitahakikisha wale wote waliofanya kwenye uba, inaitwaje, uba la mapenzi, tutakaa nao, tutaandaa nao chakula cha mchana, tutapika makongo, watakuja tuanze kuwauliza how they make it, kwa sababu kwa hiyo mimi nafikiri wafikie taarifa, waambie sukari tutawaita jamani.
Uba la mapenzi au they make very sad.
Kwa hiyo wote mliotoa shughuli yenu kwenye uba tutawahitaji sana, tuje kuongea na nyie face to face. Tuko tumevutiwa sana na ujasiri wenu. Kuna wengine yaliwaua hayo, lakini nyie mko hai.
Kweli.